6 usiku muwe na matokeo yenu, na mkiwa na matokeo yenu hakikisheni dunia inayafahamu. Dunia ina sio msubiri mkae kimya, msubiri kesho kwenda kwa mkurugenzi au kwenda kwa watendaji wa kata. Mkisubiri kwenda kwa watendaji hawa ma CCM hawa watatumia nguvu kutangaza, alafu anasema nendeni mahakamani. Hakuna kwenda mahakamani, hakuna kutangaza mtu ambaye hajashinda. Kwa hiyo fomu za matokeo zipatikane saa 6 usiku au mapema zaidi. Kama mmepiga, na najua mtakuwa mmepiga, hakikisheni mnatangaza, dunia inafahamu tumewatandika Karatu. Dunia ikifahamu, dunia ikishafahamu, ndio mnaenda sasa kwa mtendaji wa kata, kwa madiwani, au mnaenda jeshi lote hili kwa mkurugenzi. Mwambie mkurugenzi, kwa fomu tulizozipata kwenye vituo vyote vya jimbo hili, matokeo ni haya hapa. Haya hapa. Sasa wewe tuambie matokeo yako. Jeshi hili likiwa nje atatangaza. Atatangaza. Wala msiwe na hofu, wala msiwe na wasiwasi. Tutapiga asubuhi na mapema, sawa? Mnanipata? Na lingine wanasema, mnafahamu ule uchaguzi mdogo wa Rhotia? Barai, ilikuwa Barai. Barai walitumia nguvu, au sio? Walipeleka nguvu kubwa sana. Barai ilikuwa kata moja, au sio? Mwaka huu ziko ngapi? 12? 14 bwana. Mbili wamepita bila kupingwa. Kwenye kata 12 itabidi, wanasema mtaalamu wao wa kutengeneza matokeo ni yule mtendaji wa kata wa Barai, au wa wapi? Wako wawili. Warotia na Mbulumbulu. Sasa wanasema hao ndio watatumika kufanya nini? Kugeuza matokeo. Tunawajua. Bwana mkurugenzi na watu wako, tunamfahamu huyo jamaa wa Rhotia na wa Mbulumbulu. Tunawafahamu. Sasa na tunafahamu wanapokaa. Tunafahamu wanapokaa. Na tunafahamu na ndugu zao. Sawa? Wafanye ujinga. Wafanye ujinga. Si wanasema wanatafuta maneno? Mwana kulitafuta, mwana kulipata. Sawa sawa. Tutawashinda Karatu, na waombeni watu wa Karatu mhakikishe tunawashinda sawa sawa. Kusiwe tena na ubishi kwamba CCM ilishakufa Karatu. Mnanipata? Mnanielewa? Ya kwangu ni hayo. Ya kwangu ni hayo. Mengine ya tutafanya nini tukipata serikali, hayo tumeyazungumza kwa miezi miwili sasa. Mnafahamu msimamo wetu. Mnafahamu tunachotaka kufanya kwa nchi hii. Mnafahamu tunachotaka kufanya kwa Karatu hii na kwa Watanzania. Sawa? Kilicho muhimu sasa, imebaki wiki na siku moja au mbili, tujiandae kushinda uchaguzi. Tufundishane sasa namna ya kushinda uchaguzi. Sawa sawa? Na tusaidiane. Kila bodaboda, kila mwenye gari, kila mwenye chochote cha kutoa atoe. Hii kazi inahitaji mkono wa kila mtu. Sawa sawa? Tukifanya hivyo Karatu itakuwa salama. Tukifanya hivyo Tanzania itakuwa salama. Sawa sawa? Na tutawashinda uchaguzi asubuhi na mapema. Niwaambieni ndugu zangu, mimi nimetembea hii nchi kwa gari. Chopa imeanza jana tu. Lakini hii nchi tumeitembea kwa magari haya kwa hii mwezi na nusu, karibu miezi miwili. Kila mahali ambako tumekwenda Watanzania wameamka. Wameamka. Kitu pekee ambacho wanategemea sasa ili kushinda, wanategemea tume na hao wakurugenzi, hao kina huyu mjinga wa hapa. Hao tu. Sasa hao hawafiki hata alfu. Alfu. Na wanategemea na polisi, Na labda jeshi na migambo. Polisi hawa walioibiwa hawa hela zao miaka 5 na Magufuli. Wanajeshi hawa walioibiwa hela zao miaka 5 na Magufuli ndio watapigania Magufuli? Asubuhi na mapema tunawapiga hao, sawa? Na wakitaka kutuletea za kuleta vile vile tunawashughulikia. Mnanipata? Kwa ndugu zangu wa Karatu, nitaka niseme haya ili mimi mie Lowassa walikuwa wanamuonea yule mzee wa watu Magufuli anapiga push up kwa sababu Lowassa hawezi. Sasa simeona wenyewe ameshaanza kupiga magoti. Si ameshaanza kupiga magoti? Nataka alale hivi kwa tumbo hivi aombe kura. Sawa? Simeshaanza kuona Magufuli anapiga magoti, anaomba kura. Siku mbili tatu hizi mtasikia amelala. Sawa? Wakati mie pamoja na mguu wangu nadunda tu. Shughuli inakwenda, au sio? Kwa hiyo Karatu, nawashukuruni sana. Nimesema na naomba nirudie niondoke hapa. Mimi nawaamini 100 kwa 100. 100 kwa 100. Na Watanzania nilikopita kote wanawaamini Karatu 100 kwa 100. Mkafanye kazi sasa. Sawa sawa? Mkamalizie hii kazi. Sawa sawa? Basi na